Asanteni sana. Sasa naamini nimefika Kigoma. Ndugu mwenyekiti na viongozi wote na wanachama, itifaki imezingatiwa. Hatuna muda wa kuhutubia, lakini naomba katika salamu zangu nitoe salamu tatu. Ya kwanza, leo chama chetu cha ACT Wazalendo kinaadhimisha miaka 10 tangu kupata usajili wa kudumu. Nataka niwapongeze kwa namna ya pekee na wenyewe mjipongeze kwamba sababu ya maadhimisho haya ni wana Kigoma mlioko hapa uwanjani. Mmetupa heshima kubwa. Sisi wengine tulikuwa vyama vingine, lakini tulipoporwa vyama vyetu na dola, tulivitizama vyama vyote tukakiona ACT Wazalendo chini ya Zitto Kabwe ndio pahala sahihi pa kuja kufanya siasa zetu. Mnapoona jabali la siasa kama marehemu Maalim Seif akatambua ACT ndio jukwaa sahihi, mjue hilo ndio jukwaa la mabadiliko Tanzania. Mna haki ya kujipongeza, naomba mjipigie makofi nyinyi wenyewe katika hilo. Hiyo salamu ya kwanza. Salamu yangu ya pili, mimi ni makamu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar. Kwa mujibu wa katiba yetu, makamu mwenyekiti kwa kila upande ndiye msimamizi wa shughuli za chama na siasa kwa upande wake. Nimesimama hapa kuwathibitishia moja tu kwamba mwakani mwezi wa Oktoba Zanzibar tunawakabidhi serikali ya ACT Wazalendo chini ya Rais Othman Masoud Othman. Mko tayari kulipokea mwakani hilo? Mko tayari kulipokea mwakani hilo? Asanteni sana. Salamu ya pili hiyo. Salamu ya tatu ni ombi, ni shukurani na ombi ndani yake. Nimewaambia 2025 tunawakabidhi serikali Zanzibar. Salamu yangu ya tatu, nataka nitoe heshima maalum Kigoma kwa kutuzalia Zitto Zuberi Kabwe. Kwa nini nasema hivyo? Hapa mmeombwa kwamba mwakani tunamrejesha Zitto Kabwe bungeni. Mimi nilikuwa nateketea, lakini nimevumilia. Kasema sawa kwa mwakani, lakini nataka kuambia azma yetu ni kwamba rais wa awamu ya 7 Jamhuri ya Muungano awe Zitto Zuberi Kabwe kutoka Kigoma. Naomba mnithibitishie kwamba tutafunga safari na rais ajaye wa Jamhuri